Zamani kwa mababu zetu, jamii zao zilitambulika kwa kazi fulani ambao kila jamii ilibobea. Mfano, kuna jamii ambazo wao walijikita na uvuvi, kuna jamii wao walijikita na kuzalisha chumvi, kuna jamii wao walijikita na kufua vyuma na kuzalisha vifaa vya kilimo, kuna jamii zilijikita katika kilimo na zingine kama yangu zilijikita katika ufugaji. Moja ya kazi ya baba wa familia katika zama hizo ilikuwa ni kuhakikisha watoto wake wanabobea katika ujuzi na fani aliyonayo. Kama alikuwa ni mkulima, watoto wake walijikita kukielewa kilimo, na alihakikisha wanaishia kuwa wazalishaji wazuri wa mazao ya kilimo. Hivyo hivyo ilikuwa kwa wafugaji, wavuvi, wafua vyuma na kadhalika. Na hii ndiyo ilikuwa siri ya ustawi wa jamii za mababu zetu. Watu walikuwa na ujuzi waliobobea ambao uliwafanya kuwa wazalishaji wa vitu vilivyohitajika na jamii nyingine. Na ndo maana mkoloni alipokuja na kutaka jamii zetu ziwe masikini, kwanza aliua suala la wazazi kuwafunza ujuzi watoto wao, pili akaua nyenzo zao za uzalishaji, akawafanya wamtegemee yeye kwa kazi na mahitaji yao yote ya kuishi. Hichi kitu kinatutesa hadi leo. Ni familia chache sana za Kiafrika zinarithishana utaalam au ujuzi fulani kutoka kizazi hadi kizazi. Ni familia chache zinarithishana biashara kutoka kizazi hadi kizazi. Tatizo hili lilianza na mkoloni. Hata leo, ukimkuta kijana masikini, 90% ni hana ujuzi unaohitajika sokoni. Hana fani anayoweza tumia kupatia hela sokoni. Hata leo, ukikuta familia masikini, 90% ni hawana ujuzi wowote unaohitajika sokoni, hawana utaalam waweza uza sokoni, hawana bidhaa wanayoweza kuiuza sokoni, hawana utaalam wanaoweza kuajirika kupitia kwayo. Na hichi ndicho chanzo cha umasikini. Na ukitaka kujikwamua kutoka umasikini, hatua ya kwanza ni lazima uwe na ujuzi na uhakikishe watoto wako wanakuwa na ujuzi.